Naam, kujiepusha katika taazia wakati wa kwenda kutoa pole kwa wafiwa, inatakikana kujiepusha na mambo ambayo yamekatazwa katika sheria au mambo ambayo hayana asili katika sheria yetu. Miongoni mwayo, la kwanza anasema al-ijtima'u lit-ta'ziyati fi makanin khassin, kukusanyika watu kwa ajili ya kutoa pole sehemu maalum, yani kwa ajili ya kuja kupewa pole watu wakakusanyika sehemu maalum. Yujlabul karasi bijalbil karasi, kwa kuletwa viti, walidaa na kuweka taa, walqiraa na kusoma na kuweka maturubali, naam, na watu kulala hapo siku tatu. Watu hawalali majumbani na kuja kulala hapo msibani. Haya ni mambo ambayo hayapo kisheria. Na wale wafiwa vile vile kukaa hapo nyumbani hawaondoki, kwenda kwenye kazi zao, wakisubiri watu waje kuwapa pole hapo. Naam, kusanyika sehemu moja kwa ajili hiyo, na kukusanyika sehemu moja kwa ajili ya mazishi, tumeenda kujiandaa kumzika, kumswalia, hiyo sawa, lakini baada ya hapo watu watawanyike, watu watawanyike, wasambae, na sio kukaa tena hapo na kuweka turubali siku tatu. Watu wanakuja hapo, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaamka na hivi, ili watu waje wawape pole hapo. Hiyo ni jambo ambalo halina asili katika sheria, bali tazia utampa huko ukikutana naye njiani, tembea, naam, kuta pahali unampa tazia, haina tatizo. Amalu taam khilala ayami alaza, kutengeneza chakula katika zile siku za taazia, kutengeneza chakula katika siku za taazia, zile siku za ambazo zimewekwa watu wanawapa pole pale, inakuwa ni siku tatu, siku tatu za taazia. Kutengeneza chakula kwa ajili ya wale watu wanaokuja min qibali ahli almayit, tena kutoka upande wa wafiwa, wafiwa ndio watengeneze chakula. Naam, lidhiyafati alwaridina lilaza, kwa ajili ya kuwalisha wale wanaokuja kutoa taazia, wanaokuja kutoa pole. Hili pia halina asili, lihadithi Jariri al-Bajali radhiallahu anhu qala, Jariri al-Bajali anasema qala kunna na'uddu lijtimaa ila ahli almayyit, tulikuwa tukihesabu kule kukusanyika kwa wafiwa, wa san'atahu at-ta'am, na kutengeneza nini hapa, wa san'atihim, na kutengeneza kwao, na hakadha na wa san'ata, aywa, wa san'ata at-ta'am, na kutengeneza chakula. Naam, hii itakuwa imekosewa kidogo. Na kutengeneza chakula baada dafnihi, baada ya kumzika maiti, minan niyaha, ni katika kuomboleza ambako kumekatazwa. Niyaha imekatazwa, kwa maana walikuwa na hesabu watu kukusanyika pale, alafu nyinyi wafiwa mnapika chakula, kisha watu wanakuja mnawaandalia, naanza kuandalia vyakula. Na hii walikuwa na hesabu kwamba ni katika maombolezo ambayo yaliyokatazwa na sheria. Na jambo hili limekuwa kama ni ada, lakini linaenda kwenye ubaya zaidi. Saa nyingine hata hao wafiwa wenyewe wamesha, baada ya kupika chakula kuwalisha wageni wao, unakuta mpaka wao wana hawali. Kwa sababu gani? Wanahangaika kushughulikia watu waliokuja kuzika. Wafiwa ambao wanatakiwa wapewe pole, watulizwe na nini, wao wanahangaika wao watu waliokuja hapa watakula nini, na chakula chenyewe kisha kuwa tayari, wanahudumia watu, wanahangaika kwenda huku, bali hawa waliokuja kuzika, hey, leta huku, leta maji hapa, leta chakula, mimi sijapata.
Wanazidisha huzuni ndani ya huzuni. Na hii tabia sio nzuri. Inachotakikana nyinyi mliokwenda pale kwenye mazishi, basi ndio mnatakikana mpike chakula, muwalishe wale, muhakikishe wale wafiwa wanakula, kwa sababu wamepatwa na jambo ambalo lililowahuzunisha. Jambo la tatu, tikraru ta'zia, kurudia rudia ta'zia. Leo umeenda, kesho unakwenda, kesho kutana naye tena unamrudishia tena, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, a'dhama Allahu ajraka, na hivi na hivi. Kurudia rudia haina asili. Ukishampa ile ta'zia siku ya kwanza basi inatosha. Fa baadhi nnas yadhhab ila ahli almayit, baadhi ya watu wanakwenda kwa wafiwa, naam, akthara min marra, zaidi ya mara moja. Watuazihim, na kwenda kuwapa ta'zia, watuazihim wa yuazihim, na kuwapa ta'zia. Wal aslu an takuna ta'zia marratan wahida, na asili ni ta'zia inatakiwa hiyo mara moja. Walakin idha kana alqasdu min tikrariha, lakini ikiwa makusudio ya kurudia ta'zia, ikiwa makusudio yake ni atadhkiri wal amri bisabri, ni kwenda kuwakumbusha na kuwaamrisha subra, pengine labda msiba umewapata ni mkubwa sana, wanashindwa kuvumilia, ikawa wewe unapita pita pale katika kuwakumbusha subra, kuwakumbusha kuvumilia, watahammal na kuwakumbusha akhira na hivi wavumilie, waridha biqada'illah, na kuridhia hii qadha ya Allah iliyowapata, wa qadarihi, na qadari yake, fala basa bidhalika. Kwa hivyo inachoangaliwa malengo ni nini. Naam, hakuna ubaya ikiwa malengo yako yatakuwa ni hayo. Wa amma in kana tikraruha lighairi hadha alqasd, na ama ikiwa kurudia ta'zia, naam, ni si kwa haya makusudio haya, fala yambaghi, haitakikani kwenda kurudi kwa wafiwa, liadami thubuti dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, kwa sababu ya kutothibiti hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wa sunna an ya'mala aqriba'u almayit wa jiranihi, na sunna ni watengeneze wale watu wa karibu wa maiti na majirani zake, watengeneze li ahli almayit ta'aman, watengeneze kwa wale wafiwa chakula, wawapikie chakula wawe wale. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, isna'u li ahli Ja'far ta'am, wapikieni watu wa Jaafar chakula. Faqad atahum amrun yushghiluhum, limewajia jambo linalowashughulisha. Au atahum ma yushghiluhum, au riwaya nyingine imewajia lenye kuwashughulisha, kwa maana walipatwa na msiba mkubwa, kwa hivyo wapikieni chakula kwa sababu wako kwenye huzuni. Wa amma albukau walhuznu, ama kulia na kuhuzunika, ala almayit, juu ya maiti, fala ba'sa bihi, hili halina ubaya. Kulia na kuhuzunika halina ubaya, isipokuwa kulia kwenyewe kusiwe ni kule kulia kwa mayowe na kuomboleza na kulalamika. Wa yahsulu fil ghalib, na inatokea mara nyingi swala hilo la kulia na huzuni. Wa huwa alladhi tumlihi at-tabi'a, nalo na hiki kilio ni kile ambacho kinasababishwa na tabia na maumbile, duna takallufin, bila ya kujilazimisha, bila ya kulazimishwa. Kilio ambacho kina elezwa au kinasababishwa na tabia na maumbile ya mwanadamu, na kilio chenyewe kisiwe ni kwa kujilazimisha. Yani mtu hana la kulia, lakini anajiliza, anang'ang'ana naye ajilize. Naam, hiyo itakuwa sio sawa. Kwa ni kile machozi yanakuja, unakuta mtu anajikuta analia. Naam, sasa asijizuie na wala usimzuie kwamba bwana usilie na hivi usihuzunike. Hapana, mwache alie, mwache ahuzunike, lakini asiseme maneno mabaya. Faqad baka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ibnihi Ibrahim, alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanaye Ibrahim, hina mata, pale alipokufa Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, waqala innal aina tadma, hakika jicho linalia, walqalbu yahzanu, na moyo unahuzunika, wala naqulu Illa ma yurdhi rabbana, na wala hatusemi isipokuwa maneno ya kumridhi, yenye kumridhisha Mola wetu. Hatusemi maneno ambayo yenye kumuudhi Allah, bali kwenye kilio chetu tunalia hapa, tumehuzunika, moyo umehuzunika na macho yanatoa machozi, na maneno hatuzungumzi maneno yenye kumuudhi Allah, tunazungumza ni yale yenye kumridhisha Allah. Lakin la yakunu dhalika ala wajhi tasakhut, lakini isiwe huku kulia ni kwa namna ya kukasirika, waljaza, na kuhamaki, watashaki, na kulalamika. Isiwe kulia kwenyewe ni kwa hali hiyo. Naam, unaonesha kukasirika, unaonesha kuhamaki, aljaza, unaonesha atashaki, malalamiko, unalalamika kana kwamba wewe umefiwa, basi umeonewa, Allah jalla waala amekuonea kumchukua mtu wako. Hii inakatazwa. Naam, wa yahrum an-nadbu, na inaharamishwa kufanya an-nadbu. An-nadbu lil mayyit wa huwa dhikru mahasinihi wa bukaa, ni kutaja mazuri ya yule maiti wakati mtu analia. Naam, kaannahu, kana kwamba huyo maiti anamsikia, kama vile kusema wa jabala, ewe jabali umeondoka, wa sanada, ewe ambaye tegemezi. Naam, na mfano kama hivyo. Na mazuri yake, yani kwamba huyu alikuwa hivi, imekuwaje kafa, yani na maneno kama hayo. Na wakati unataja maneno hayo, yani kana kwamba unaonyesha kwamba huyu asingekufa, takiwa aishi. Hayo yote maneno hayo ambayo tidadu mahasin almayit wa addah, mko msaidizi, sijui wa rajula, ewe dume mwanaume, na mfano kama hayo, inaitwa annadbu, inakatazwa. Wewe lia taratibu, muombee msamaha, muombee maghfira, na huku na mshukuru Allah jalla waala kwa hayo yaliyotokea. Waniyaha, na anniyaha, ambayo niyaha ni aina ya kulia, aina ya kulia, na inaambatana na kujiombea maangamio. Naam, anniyaha hiya albukau tusahib naw'u min albukaa tusahibuhu ad-da'watu bilwaili wathubur, inaambatana na kujiombea alwaili na kifo, kama vile mtu kusema kwamba ole wangu we nitabaki na nani, huyu kaondoka, itakuwaje, bora ningekufa mimi abaki yeye, na mfano kama hivyo, maneno kama hayo, hiyo inaitwa anniyaha. Kwa nini umekufa, umeniachaje? Anamwambia maiti umeniachaje? Unaniacha na nani, itakuwaje? Wa dharbu alkhudud, na kujipiga piga makofi usoni, na imetajwa usoni, lakini inakusudia popote pale mwilini utakapojipiga, yote hiyo imekatazwa. Mtu anajipiga piga kwa sababu ya uchungu. Wa shaqil juyubi, na kuchana nguo. Na jaibi ni pale mahali pa kuingiza kichwa kwenye nguo panaitwa jaibun. Sasa mtu anashika nguo kutokana na huzuni iliyomshika na hasira zilizomshika, anashika nguo yake anachana, naam, kwa sababu ya msiba umempata. Yote hayo ni mambo ambayo yaliyokatazwa, na hii imekuja kwenye kauli yake Mtume sala sallam pale aliposema laisa minna man latama alkhududi, si katika sisi mtu atakayejipiga makofi usoni. Wa shaqqa aljuyubi, na akachana nguo shingoni mwake, shingoni. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaita na kuomba maombi ya kijahilia, nayo ni kujiombea kifo na kujiombea tabu kwamba ule wangu mtu wangu kafa huyu, ole wangu mie tabaki na nani, imekuwa umeniacha na nani, umekufa sijui na maneno kama hayo. Ka kaulihi ya wailah, ndio ya wailah, ole wangu mie, ya thubura, mauti. Naam, kwa maana anataka naye afe, wama ashbaha dhalika. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallama, na kutokana na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kukemea hilo alisema, annaihatu Muombolezaji anaelia kwa kulalamika, idha lam tatub, asipotubia, kabla mautiha, kabla ya kufa kwake, tuqamu yauma alqiyama, atafufuliwa na kusimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatran, na akiwa na vazi, sirbalun ni vazi, gauni, naam, min qatrani, la lami, vazi ambalo analivaa mwili mzima, lakini vazi hilo limetengenezwa kwa lami, naam, lami ya motoni. Wa dir'un min jarabin, na sweta la upele, yani sweta ambalo linasababisha ukurutu ule unaowasha sana. Naam, wanasema ahlul ilmi kwamba hii anakuwa na vazi hilo la lami ambao ni nyeusi, inanuka, alafu ikiwaka inawaka sana, ili awake sana na harufu yake iwe inanuka vibaya, na lile nguo sweta la ukurutu linalosababisha ukurutu aliovaa limsababishie kujikuna, anaungua huku anajikuna, adhabu imkolee sawasawa mtu huyo, kuonesha ubaya wa kile kitendo anachokifanya. Na hasa hasa hii wanawake ndio wanafanya sana, ndio maana hapa imekuja annaiha, mwanamke anaelia kwenye mazishi kwa kukasirika, kwa kujipigapiga na kulalamika, kugaragara huyo, kana kwamba yani anamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini amemfisha mtu wake. Kitendo hicho ni kibaya, hakipendezi, bali hakitakiwi. Unatakiwa kulia kwa taratibu, lia polepole, hata ukitoa sauti ya kulia, lakini sio sauti ya maneno yanayoonyesha kwamba wewe umekerwa sana na kufiwa mtu wako. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.